Karibu Suitland Tech College. Nakwenda kueleza na namna jinsi ya kuweza kutumia YouTube na kuweza kusearch vitu unavyovihitaji, maana kuna watu ambao bado hawajui kutumia YouTube, wanakuwa wanauliza sana video video video. So hapa kama unavyoona kwenye simu yangu hapa, nitaingia kubonyeza YouTube. Nikibonyeza YouTube utaona inafunguka namna hii. YouTube sasa hivi imekuwa updated kama unavyoona. Ukiangalia hapa chini, kwa chini huku chini kabisa ya simu hapa unaona pameandikwa U hapa, pameandikwa U, inamaanisha kwamba hiyo ni account. Hiyo account inakuwa unabidi usign in ili uweze kulike, kusubscribe na kuweka payment na vitu kama hivyo, yani kuweka malipo na vitu kama hivyo. Session ya malipo itakuja baada ya hii. Kwa hiyo hapa naelekeza jinsi ya kuweza kuingia kwenye account ya mtu na kusearch vitu ambavyo unavihitaji kwenye hiyo account. Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanauliza vitu vingi sana. Kwa hiyo hapa nipo YouTube. Ukiangalia hapa account yangu ni hii hapa, ni 6 Graphics, inakuwa imeandika hivyo. So nikija hapa kwenye home, nikibonyeza hapa chini hapa ambapo imeandikwa home, nikibonyeza hapa inarudisha kwenye ukurasa wa YouTube kama kawaida. So ukifungua hivi kuna hizi default settings ambazo zinakuwepo hapa kama unavyoona hapa ina play automatically, lakini unaweza ukaset ikawa haiplay automatically mpaka utakapoifungua. So unapofika hapa, kwa mfano unataka kusearch Suitland na unataka kuangalia vitu ambavyo vipo au video kuitafuta, unakuja unabonyeza hapa hii kilenzi hapa kwa mkono wako wa kulia juu hapa. Nikibonyeza hiki kilenzi inakuja hapa search. Unaweza ukasearch kwa voice au ukasearch kwa kuandika. Kwa mfano nikiandika hapa Suitland, Suitland itakuja hii hapa, nitabonyeza Suitland. Nikibonyeza Suitland namna hiyo zitakuja video za Suitland, lakini itakuja na account. Hii hapa juu mwanzoni hapa, hii ndio account. Hizi zingine huku chini ni video. Kwa hiyo ukiambiwa ingia kwenye account, unatakiwa ubonyeze hapa juu ambapo pameandikwa Suitland, at Suitland, hizo subscriber hizo na hiki kipicha cha mduara. Kwa hiyo nikibonyeza hapa inafunguka account. Ikifunguka account inafunguka namna hii kama unavyoona hapa. Hapa ndio unakuwa umeingia kwenye account ya Suitland. Ukiingia kwenye account ya Suitland kuna hizi hapa zinaonekana hapa nani hizi button hizi kama tabs hapa. Baada ya subscribe hapa chini kuna home. Kwa hiyo hapa tuko home. Nikibonyeza videos zinakuja videos, nikibonyeza shorts zinakuja shorts, nikibonyeza live zinakuja za live, nikibonyeza podcast zinakuja podcast zote na zina vichwa vya habari vyake. Nikibonyeza playlists zinakuja playlist, nikibonyeza community zinakuja zile posts za community, nikibonyeza channels zitakuja channels, nikibonyeza about itakuja about Suitland. Okay? Kwa hiyo sasa hizi tabs ndio zinafanya wewe ujue unatakiwa ufanye nini. Kwa mfano, ukitaka kusoma topic nzima uielewe vizuri, unatakiwa uje mpaka kwenye podcast au playlist. Unafika hapa kwenye podcast au playlist, maana zote zinafanana tunaona. Nikibonyeza playlist na podcast zote ni sawa. Kwa unafika kwenye podcast unaangalia unataka kusoma nini. Kwa mfano hapa kuna Agbada, kuna Safari au Kaunda Suit. Kwa mfano labda unataka kusoma labda koti, ukibonyeza koti zinafunguka video zote za koti. Kwa hiyo wewe unachokifanya hapa, unaona zilipojipanga namna hii, unachokifanya hapa ni kukliki tu, una click play all. Ukiklik play all itaanza kuplay ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo itaanza kuplay moja baada ya nyingine kama unavyoona zimejipanga.
Vipi ndugu zangu wa Suitland Channel, karibu tena kwenye channel yetu ambayo inakuletea mafunzo ya ufundi wa nguo aina zote.
Umeona zilivyojipanga. Kwa hiyo utaangalia mpaka mwisho. Kwa hiyo itakupeleka kuangalia moja baada ya nyingine.
Leo sasa how
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kuweza kwenda na kumanage kujua kwamba hapa sasa naweza nikaangalia. Lakini ukija hapa
Vipi ndugu zangu wa Suitland.
nirudi, ukirudi hapa, ukija hapa ukabaki kwenye video hapa kwenye videos au home hapa, utaanza kuitafuta. Utaanza kutafuta, utaanza kutafuta. Umeona? Utaanza kutafuta, utaanza kutafuta, mwisho hauoni, yani hauoni. Alafu utakuja utaanza kusearch hapa sijui nini. Kwa hiyo hiyo inakuwa inakusumbua sana. Kwa hiyo issue ni hapo tu. Na video ambazo zikiwa zimeangaliwa kwa live, yani ili kuipata huwezi kuipata kwenye videos. Kwa hiyo unatakiwa uje kwenye live hapo. Ukija kwenye live hapo unazikuta hapo. Zote ambazo zimeingia kwa live zote utazikuta hapo. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaweza ukaziona. Lakini rahisi zaidi ni kwenda kuangalia kwenye playlist. Niingia kwenye playlist au podcast. Ukiingia kwenye podcast unachagua labda ufanye ni Agbada, unachagua Agbada. Ukichagua Agbada inafunguka ya Agbada. Kwa hiyo utaona episode zote za Agbada ziko hapo. Okay? Zote. Kwa hiyo ukianza kuplay all itaanza moja mpaka ya mwisho. Okay?
Lakini hapa kwenye ibada kuna ambazo ziko kwenye nani, kwenye members. Kwa hiyo ukitaka kuplay zote ziende kwa mfululizo lazima umejiunga kwenye membership au uje uangalizie kwenye Telegram kama kawaida. Membership bado inaendelea kwa Tanzania. Kujiunga kwenye YouTube haipo, ila kwa Tanzania tumeweka Telegram. Kwa watu ambao wako nje ya nchi ya Tanzania kama Kenya, Uganda wana membership pia, Kenya wana membership pia, Nigeria na mataifa mengine. Maana ni nchi 100 tu duniani ambazo zina membership. Kwa hiyo wataweza kujiunga, lakini ambao hawawezi wanalipia Telegram. Hapa nadhani mtakuwa mmenielewa jinsi ya kuweza kunavigate. Na pia namalizia la mwisho hapa kwenye videos. Kwa mfano umebonyeza labda video, kwa mfano labda umebonyeza tuseme umebonyeza this video, kwa mfano hii hapa video.
Amos kutoka Kilimanjaro
Ukitaka kusave offline kuna hizi hapa button, ukiscroll hivi inakuwa zinaonekana, okay?
Habari njema kwa wapendwa wetu.
Zinakuwa zinaonekana. Okay, zinakuwa zinaonekana. Kwa hiyo ukitaka kubonyeza kusave offline unatakiwa ubonyeze hiki kibatani hapa ambacho kimeandikwa download. Utasave offline. Lakini hizi offline zinakuwa baadaye zinajirefresh vitu kama hivi. Kwa hiyo unashauriwa sana kusave offline kwa sababu gani? Ukidownload ukaweka kwenye simu yako, kuna muda inaweza spray, kuna muda inaweza usidownload format ambayo ni sawa na ambayo nani na plugin ambayo inafungua kwenye video yako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuplay. Bora usave offline, ukisave offline ukiingia hata bila data unaingia tu unaipata. Okay? Kwa hiyo ukisave hapo offline ukibonyeza hivi ita save offline. Kwa mfano mimi hapa inaniomba je, ni download high quality au medium au low. Kwa hiyo nitachagua kama ni low nitabonyeza kwenye medium, kama ni low nitabonyeza kwenye low, kama ni medium nitabonyeza kwenye medium. Na MB zinanionyesha kwamba nikichukua medium ita download MB 45 na ikichukua low ita download MB 15. Kwa hiyo hizi ni setups tu ambazo zinaletwa sasa hivi kwenye YouTube ili kukusaidia wewe usipoteze data nyingi. Okay. Nadhani hapo tumeelewana. So maswali mengi ya nitumie video, sijui video sioni hapo. Sasa ukiambiwa ingia Suitland fanya kitu fulani utakuwa unaelewa. So msisahau kusubscribe, kulike na comment. Hapa ni Suitland channel. Pia msisahau kujiunga membership ya Telegram kwa ambao wako nani wanaoweza kujiunga membership YouTube. Unaweza mkajiunga YouTube, kuna silver, kuna gold na kuna platinum membership. Zote zinakuwa na bei tofauti tofauti kulingana na material ambayo yanawekwa kwa kila siku. Thanks, endelea kuenjoy.